Ule mstari wa 19 akawaambia, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuweko kwake Bwana, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Tunaona Mtume Petro na Yohana wanaongelea kwa habari ya kuja majira mapya, kuja nyakati mpya kwenye maisha ya hawa watu. Lakini hizi nyakati ili zitokee, wamepaswa kutubu. Lakini pia utaona Matendo ya Mitume ile sura ya 17 mstari wa 30. Matendo ya Mitume ile sura ya 17 mstari wa 30, utaona anasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Anawaagiza watu wa kila mahali watubu. Biblia inasema zamani hizo watu wakiwa wajinga, watu wakiwa hawamchi Mungu, hawayapi mambo ya Mungu umuhimu wake, wamejikinahi, wanajitafutia njia zao wenyewe. Lakini pamoja na hayo bado Mungu alikuwa anawasaidia. Ingawa walikuwa hawamuombi, ingawa walikuwa wamemkataa, lakini bado Mungu alikuwa anawalinda, bado Mungu alikuwa anawapa mahitaji yao, bado Mungu alikuwa anahusika na maisha yao ya kila siku. Tunaona haya ni mahubiri ya Mtume Petro, Mtume Paulo anasema hata hizo zama za ujinga Mungu alikuwa amejifanya haoni, ila anaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaona kabisa kwamba hawa watakiwa wafanye hivi, lakini hawafanyi. Anaona, lakini bado anawatetea. Na huenda wakati huo pia wanaotetea wakahisi kwamba labda ni bahati zao, lakini kumbe ni Mungu anawatetea.
Amen. Amen.
Au wanaweza kuwa walikuwa wanajipa marks, wanajipa uhalali fulani kwamba labda ni kwa sababu ya jitihada zangu za kufanya hii na hii ndio maana imekuwa hivi, lakini kumbe Mungu alikuwa anafanya, amefumba macho katika matendo yao waliokuwa wanayafanya.
Amen.
Lakini tunaona ikafika mahala Mungu akaagiza watu wote wa kila mahali, wa kila taifa, wa kila mkoa, wa kila wilaya, wa kila kata, wa kila tarafa, wa kila kijiji, wa kila nyumba atubu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa unaweza kuona huu ulikuwa ni wito mkubwa sana. Ina maana Mungu alikuwa anataka kuleta jambo jipya. Alikuwa anataka kuleta majira mapya kwao. Alikuwa anatamani alete kitu ambacho hawajawahi kuexperience kwenye maisha yao.
Amen.
Lakini kinakujaje? Kinakuja watu watakapoanza kutubu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa kumbe kuna vitu au kuna mambo yanaweza kuleta nyakati mpya au majira mapya kwenye maisha ya mtu. Yako mambo mengi, lakini kati ya hayo mambo mengi mojawapo ni toba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 anawaambia tubuni, mkarejee, ili kwamba dhambi zenu zipate kufutwa, zije nyakati za kuburudishwa.
Amen.
Nilikuwa naangalia neno kuburudishwa. Neno kuburudishwa lina maana gani? Neno kuburudishwa. Neno kuburudishwa maana yake ni furaha au hali mpya, au hali mpya. Ina maana kuna hali fulani hawa watu waliokuwa nayo, ambao hii hali heza wamefika mahala wamechoka, wamekata tamaa, hawawezi kuendelea tena. Lakini Mungu akaona ili niwasaidie hawa watu, basi wanapaswa kutubu na kurejea kwa Bwana, ili kwamba dhambi zao zipate kufutwa, iweze kuja nyakati mpya kwenye maisha yao ya kuburudishwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunaona kwamba kumbe toba inaweza kurejesha vitu kadha wa kadha ambavyo huenda vimepotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuburudishwa ni kuleta hali mpya. Maana yake toba inaweza kuleta hali mpya, hali mpya ya kiuchumi, hali mpya ya maombi, hali mpya ya imani, hali mpya ya ibada, hali mpya kwenye kila eneo. Lakini pia inaweza kuleta furaha.
Inaweza kuleta furaha, inaweza kuleta amani, inaweza kuleta faraja kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuburudishwa kiroho ni hali ya moyo au nafsi kupata upya au kupata nguvu. Na ni kweli kwa nyakati ambazo tunaishi sasa, kuna namna ambayo tumepoteza ndani ya roho zetu, mioyo yetu, nafsi zetu, hali fulani ya furaha, hali fulani ya tumaini. Kuna nguvu imepotea, kuna nguvu imepotea, kuna furaha imepotea. Ndio maana kuna watu wanakwenda kanisani lakini bado hawana furaha. Kuna watu wanaomba lakini bado hawana furaha. Hakuna furaha, ni kana kwamba hakuna kitu kinachoendelea. Lakini unaweza kuuliza kwa nini wasiende kanisa? Si wangeacha kutokwenda? Hawezi kuacha kwenda kwa sababu wanajua liko tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si kwamba kila mtu anayekuja kanisani ana furaha hiyo. Wewe ambao unahisi kwamba hapana, mimi siendi kwa sababu mimi sioni furaha yoyote, acha waende hawa ambao wana furaha, watakuwa na furaha ndio maana wameenda. Wanaweza kuwa pia wanaenda kwa sababu wanatumaini kwamba iko siku Mungu atahuisha upya.
Amen.
Iko siku Mungu ataachia furaha upya.
Amen.
Iko siku Mungu ataachia amani mpya na nguvu mpya na uwepo wa Mungu utakuwepo tena.
Amen.
Kwa hiyo maana yake wanalo taraja, wanalo tumaini ndani ya mioyo yao.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ni hali ya moyo au nafsi au roho kupata upya, kupata upya. Hiyo maana ya kuburudishwa. Huwezi kupata upya wa roho yako au nafsi yako au moyo wako kama hakuna toba. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kupata amani kama amani imetoweka, kwa sababu kuna amani ambayo Mungu ndo anaileta. Kuna amani ambayo mtu anaweza kuipata kwa sababu ya vitu. Ndio maana kuna watu walifikiri kwamba labda nikisafiri sana nitakuwa na amani. Wamesafiri lakini bado hawana amani. Kuna watu walifikiri kwamba labda nikifanya hili na hili na hili basi nitapata amani. Wamefanya hicho lakini bado amani haijatokea kwao. Ni kwa sababu amani ya kweli huwa inatoka kwa Mungu. Hata Yesu aliwahi kuambia wanafunzi wake kwamba amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Ina maana ulimwengu unaweza ukatoa, lakini kile kinachotolewa na ulimwengu ni tofauti na kile ambacho kinatolewa na Jehova au na Yesu Kristo. Lakini pia Yesu hawezi kuachilia tu kwa mtu. Kuna utaratibu ambao umeweka na kuna namna. Tumeona namna ya kwanza, anaambia tubuni mkarejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa, ili zije nyakati za furaha, zije nyakati za amani, zije nyakati za kuburudishwa. Kwa hiyo kumbe kila mmoja katika hali yake na mazingira yake kuna kitu kipya anakitarajia katika maisha yake. Ndiyo maana sasa tunajifunza kwa habari ya majira mapya. Kuna kitu ambacho Roho wa Bwana ataka tuambie na aweze kutusaidia katika hicho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa neno majira mapya lina maana gani? Neno majira mapya lina maana gani? Nitaongelea kwanza in general, yani kawaida tu tunaposema tu majira mapya, kwa sababu majira mapya ni neno ambalo linazungumzwa, kila mtu anategemea au anaweza kuingia kwenye msimu mpya au kwenye majira mapya au anategemea majira mapya. Kwa mfano, mtu alikuwa ni single akaoa au akaolewa, ina maana kuna majira mapya yanafunguliwa kwake ambayo huenda hajawahi ku experience ya kukaa na mke au kukaa na mume. Alishazoea kukaa kulala peke yake, kula peke yake, kurudi nyumbani anapojizoelea, anapojisikia kurudi. Wakati mwingine anaweza asirudi, akalala huko huko kwa shoga zake au kwa majirani zake. Lakini baada tu ya mtu akiwa ameoa au ameolewa, ina maana kumbe kuna namna ya utaratibu mpya wa maisha, maana kuna majira mapya yamefunguliwa, na usipojua namna ya kuishi ndani ya hayo majira, maana yake hauwezi kuenjoy wala huwezi kufurahia. Hali kadhalika jambo lolote linapomtokea mtu, maana yake linafungua majira mapya. Kwa hiyo neno majira mapya in general ina maana gani? Neno majira mapya linaweza kuwa na maana tofauti kama vile kiroho, kihistoria au kikawaida. Linaweza kuwa na maana hizi zote tatu. Inaweza kuwa maana ya kiroho, kihistoria au kikawaida. Kiroho inamaanisha kipindi kipya ambacho Mungu anafanya jambo jipya. Kwa tunapokuja kiroho, tutabezi zaidi kwenye habari ya kiroho. Kwa hiyo tunaposema kiroho, majira mapya kiroho, Yanamaanisha gani? Nini? Yanabeba ujumbe gani? Kimsingi inamaanishwa kwamba kuna kipindi kipya ambacho Mungu anafanya jambo. Maana yake ni kipindi kipya ambacho Mungu anataka kufanya jambo. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Ndio maana utaona kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 43 mstari wa 19. Utamwona Isaya anaongelea kwa habari ya majira mapya, uwepo wa majira mapya. Kitabu cha Isaya ile sura ya 43 ule mstari wa 19. 43 ule mstari wa 19. Anasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Hilo ndio jambo jipya ambalo Mungu anawaambia Israeli. Anasema hivi, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Ina maana kuna kitu kitatokea mahali ambapo hapazaniwi kutokea hicho kitu.
Amen.
Au ni mahali ambapo pamekatiwa tamaa kiasi ambacho watu hawahisi wala hawana ndoto. Aweza kutokea jambo.
Amen.
Kwenye mazingira hayo jambo jipya laweza kutokea.
Amen.
Ndiyo maana hata Bethlehem haijawahi kuzaliwa kwamba atazaliwa mfalme. Ndiyo maana hata iliposikika kwamba Yesu ametokea Bethlehem, mtu mmoja anaitwa Nathaniel alipopewa ujumbe kwa habari ya Masihi Yesu Kristo, akauliza, je, jambo jipya au jambo jema laweza kutokea Nazareti? Jambo jema laweza kutokea Nazareti? Tumezoea mambo mema wewe yatokea mahali. Kuna mahali ambayo yanatokea kwa sababu ya historia jinsi ilivyo, lakini kwenye huu ukoo laweza kutokea jambo jema, kwenye hii familia, kwenye hili taifa, kwenye hii jamii laweza kutokea jambo jema.
Amen.
Mara nyingi kuna mambo yanapotendeka, akili za watu zinafika mahali zinakosa majibu, hata midomo ya watu inabaki kuwa wazi. Lakini tunamuona Mungu anaongea kupitia nabii Isaya, tazama natenda neno jipya, sasa litachipuka.
Amen.
Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani, mahala ambapo hapawezekani kutengenezeka njia.
Amen.
Anasema nitafanya njia hata jangwani.
Amen.
Mungu anasema hivyo.
Amen.
Ina maana hata eneo ambalo limedharaulika, eneo ambalo halina sifa yoyote, eneo lolote ambalo halina chochote, anasema bado naweza kufanya jambo jipya. Kwa hiyo kumbe Mungu tunayemtumikia au Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye anaweza kubadilisha situation yoyote kwa wakati wowote pale anapotaka.
Amen.
Lakini pia si tu pale anapotaka, na sisi tunayotendewa hayo tumejipangaje? Tumejiwekaje?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana kumbe vile tutakavyofanya na vile tutakavyoweka tunaweza kumsababisha Mungu akafanya kitu hata mahala ambapo pamekatiwa tamaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunaona kwamba kumbe jambo jipya kwa namna ya kiroho ni kipindi kipya ambacho Mungu anafanya jambo. Hebu tuingie ndani zaidi kwa tafasiri ya ndani zaidi ya kiroho, maana ya majira mapya kwa namna ya ndani zaidi. Tupige hatua nyingine. Namba moja, ni wakati ambao Mungu anabadilisha hali. Kwa tunaposema majira mapya ni wakati au ni muda ambao au ni nyakati ambao Mungu analazimika au Mungu anaingia kazini, anabadilisha hali ya mtu, iwe ni kiuchumi, iwe ni kiafya, anaweza kubadilisha hali ya mtu. Tunaona mtu akiwa katika mlango uitao Mzuri, amekaa pale kwa muda mrefu sana, muda mrefu amekaa pale, watu wakimchukua wakimweka ili aombe sadaka. Lakini siku isiyozaniwa wala isiyofikirika, jamaa wawili wanakwea, wanaenda Yerusalemu, wanaenda mlango uitao Mzuri, kwenye tao la Sulemani, kwenye jengo au kwenye hekalu la Sulemani. Biblia inasema wakifika pale wanamkuta mtu kiwete yuko katika mlango uitao Mzuri akiomba sadaka. Hata kiwete huo hajui, alipowaona akafikiri Ni namna yake ambayo amepata ingalau watu fulani hivi nadhifu ambao wanaweza kumsaidia ingalau akapata ale kesho au ale sasa. Mungu haangalii unachokula leo, anaangalia hatima yako kule mbele. Unaweza kuona jinsi ambavyo mawazo tulionayo sisi na wazo ambayo Mungu anayo. Hata wakati mwingine tunaweza tukakosa maneno ya kwenda mbele za Mungu na tukafikiri siku hiki kwanza tumeweka ujumbe kwa Mungu, kumbe wala Mungu akiangalia ujumbe hana sababu ya kuujibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukajiuliza mbona Mungu hujanijibu na nimekuomba? Ni kwa sababu wewe akili yako imefikia hapo. Sasa Mungu anakuwazia huenda zaidi ya hapo unapowaza wewe.
Amen.
Huenda anakuwazia si tu wewe, lakini anakuwazia mpaka wajukuu zako kule.
Amen.
Lakini wewe umeangalia tu hapo na ukiona kwamba mbona imechelewa, kumbe Mungu hajachelewa kwako. Amekusikia hilo, lakini ameona sijibu hilo kwanza.
Amen.
Kuna kitu ajibu kwanza ambacho kitakupeleka mahali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunaona wakiwa wamekaa hapo, tunaona wanatokea hawa mabwana, lakini kumbe kuna hali mpya Mungu anataka kuiachilia kwa huyu bwana ambayo yeye alikuwa hajui.
Amen.
Yeye amezoea maombi yake ni kuomba sadaka, ila Mungu anasema leo nataka utembee.
Amen.
Hakuwahi kuwaza swala la kutembea.
Amen.
Kwa nini hakuwahi kuwaza swala la kutembea? Kwa sababu hakuwahi kutembea tangu amezaliwa, na amekuwa hivyo kwa muda mrefu kiasi ambacho ameizoelea hiyo hali.
Amen.
Kumbe waweza kuizoea hali, alafu kumbe Mungu inampa shida.
Amen.
Na wewe ukaona basi imeshafika mwisho, hata umri umeshakwenda, kwa sababu alikuwa ni mtu mzima yule. Kwa hiyo alikuwa anaona sababu ya kutembea, ningetembea basi Mungu angetaka ningetembea nikiwa miaka 15 au miaka 12. Nimeshafikisha miaka 40 sasa, hii umri umeshaenda. Sasa ni jioni hii sasa. Ile ile jioni Mungu anaweza kufanya jambo jipya. Kwa tunaona yule bwana akatembea. Ina maana kuna hali inabadilishwa yule bwana. Biblia inasema akaingia hekaluni akilukaluka kwa furaha.
Amen.
Ina maana kuna furaha ambayo hajawahi kuipata kwenye maisha yake, siku hiyo akaipata.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo, kuna majira mapya kwake.
Amen.
Kuna majira mapya yametokea kwenye maisha yake. Ni maombi yangu Mungu akuletea majira mapya kwa jina la Yesu, yatakayofurahisha moyo wako, jamaa zako na watu waliokuzunguka kwa jina la Yesu. Kwa tunaona kwamba kumbe ni wakati ambao Mungu anabadilisha hali ya mtu au familia au kanisa. Tunaposema majira mapya kiroho, maana yake ni hali ambayo Mungu, ni jambo ambalo Mungu anabadilisha. Mungu anabadilisha hali ya mtu, anabadilisha taifa, anabadilisha hali ya taifa, anabadilisha hali ya kanisa.
Amen.
Ni maombi yangu Mungu abadilishe hali ya kanisa kwa kipindi cha mwisho kwa jina la Yesu. Hizi nyakati tunazoziendea, nyakati za mwisho, Mungu aliangalie kanisa lake. Napoongelea kanisa, siongelee kanisa la Injili inayobadilisha, naongelea mwili wa Kristo duniani, kwamba Mungu aibadilishe hiyo hali, hiyo hali ya ukaufu, hiyo hali ya kusinzia, hiyo hali ya kuchoka, hali ya kukata tamaa, hali ya kwenda bora liende. Mungu aibadilishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu anaweza kubadilisha hali.
Amen.
Namba mbili ni kipindi cha mabadiliko ya kiroho. Tunaposema kwamba majira mapya kiroho, maana yake ni kipindi cha mabadiliko ya kiroho ambapo Mungu anaondoa la kale na kuleta jipya. Ni kipindi cha mabadiliko ya kiroho ambapo Mungu anaondoa la kale, anaondoa la kale na kuleta jipya. Anaondoa la kale alafu analeta jipya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba kuna neema mpya Mungu anaileta, lakini pia kuna nguvu mpya Mungu anaileta, lakini pia kuna uelewa mpya. Mimi hapa kwenye uelewa mpya nimependa zaidi kwa sababu unajua kama ulikuwa na uelewa ukaelewa jambo fulani, lakini ilikuwa wrong, haijakupa matokeo husika, ni ngumu sana ufahamu huo huo ukatumika kwa ajili ya kupokea jambo jingine.
Amen.
Kwa sababu bado utakuwa na doubt. Ni sawa sana watu wanasema kwamba hivi mtu aliyeumwa na nyoka hata kama ni guso la kiunyasi lazima aluke, hata kama ni kiunyasi. Ni kwa sababu tayari kuna kitu kimesajiliwa ndani yake. Kwa hiyo akisikia tu anahisi ni mabomu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tayari ufahamu ushaathirika kwa namna hiyo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema kwamba jambo jipya, jambo jipya maana yake ni mabadiliko ya kiroho. Mabadiliko ya kiroho. Ndio maana utaona Biblia inasema hivi, nitaondolea moyo wa jiwe na kuwekea moyo wa nyama. Unajiuliza, huu moyo wa jiwe mpaka umekuwa wa jiwe, nani kaufanya kuwa wa jiwe? Maana yake ni kwamba huu moyo mwanzoni haukuwa wa jiwe, ulikuwa ni moyo mzuri tu, lakini kuna mambo hapo yamepita yakatengeneza huu moyo ukawa nunda. Yaani huu moyo ukawa nunda, hausikii tena. Sasa hakuna kitu kipya kinaweza kuzaliwa kwa aina ya moyo huo. Ndio maana maandiko yanasema hivi, mtu alionja kipawa akarejea nyuma, kumrejesha huyo mtu ni ngumu. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini?
Ndio.
Inakuwa ngumu kwa sababu ana experience. Yaani kuna namna akili yake ilizoezwa vitu fulani fulani vya kimungu. Kwa hiyo huwezi hata kama ukimwambia ataviquestion. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna namna fulani ambayo ipo. Sasa kuna namna Mungu anataka kumsaidia huyo mtu. Maana yake kuna namna ya kuondoa huo uelewa aliokuwa nao mwanzo ili amwekee uelewa mpya. Maana yake uelewa wake wa kiroho kuna namna ambao ulitiwa ganzi. Kuna namna ambavyo huyu mtu hawezi kwenda sawa tena, au itamchukua muda kuweza kwenda sawa.
Amen.
Kwa tunapoongelea kwa habari ya majira mapya ni kazi kubwa sana, sio jambo jepesi. Majira mapya yanapokuja yanakuja na mifumo mipya kabisa, yanakuja na namna mpya kabisa, yanakuja na jinsi mpya kabisa, ambazo lazima sasa jambo lifanyike kwa huyu mtu ili liweze kumsaidia kuweza kutoka hapo kwenda hatua nyingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoongelea kwa habari ya majira mapya kwa namna ya kiroho, ni kipindi ambacho mabadiliko ya kiroho ambapo Mungu anaondoa. Kuna vitu Mungu lazima aanze kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo Mungu ataanza kuondoa. Ataanza kuondoa. Ndio maana utamuona Daudi kuna mahala anaomba msamaha mbele za Mungu, anaambia Mungu, niumbie moyo mpya. Niumbie moyo mpya. Ina maana kuna aina fulani ya moyo aliokuwa nao ambao ndio ulimfikisha hapo alipofika. Ili aweze kutoka hapo aende mahala pengine, ina maana lazima uumbike moyo mwingine mpya ambao unaweza kubeba vitu vingine vipya. Ndio maana utaona kiriba kipya huwa kinawekewa divai mpya. Hakuna divai mpya yaweza kuwekwa kwenye kiriba kikukuu, hicho kitu hakiwezekani.
Amen.
Kwa hiyo huenda inawezekana Mungu anataka kuleta divai mpya, lakini bado si ni viriba vikukuu.
Amen.
Na kama ni viriba vikukuu, ina maana hiyo divai mpya haiwezi kuja, kwa sababu itakapoingizwa divai mpya kwenye kiriba kikukuu, maandiko yanasema kinavunjika,
Mm.
kinapasuka, kinaharibika, na Mungu hayuko tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kuna wakati mwingine huweza kuna vitu namuomba Mungu atupe, halafu hatuoni majibu yoyote. Ni kwa sababu tunajaribu kumwomba Mungu atupe vitu ambavyo haviendani na sisi. Sasa kuna wakati Mungu anaweza kuwa anatusemesha kwa namna ambavyo huenda hatuwezi kuelewa, au tunaelewa lakini hatuko tayari, hatuna hiyo nguvu ya kuweza kwenda hivi. Kwa hiyo unaweza kuona sasa majira mapya maana yake yanaambatana na Mungu kuondoa la kale ili kuleta jipya. Ndio maana Mungu alipotaka kuliondoa agano la kale, kuna vitu vilifanyika, kuna utaratibu, kuna mchakato ulifanyika ili lije agano jipya. Halikuweza kuwa agano jipya isipokuwa limeondolewa la kwanza, afu likaletwa jipya. Huwezi kuyaleta yote mahala pamoja, la hasha, hayawezi kufanya kazi. Maana yake ni kuliondoa la kale na kuleta jipya. Ina maana kuna nini ndani yako, kuna nini ndani yangu cha kale ambacho hakiwezi kuwa na msimu mpya, kwamba kuna aina ya majira fulani ambayo haya majira hauwezi kwenda ukiwa yule wa jana, hauwezi kwenda ukiwa yule wa mwaka jana, hauwezi kwenda ukiwa na ule ufahamu, huenda huo ufahamu ambao ndio umekuletea hayo yaliyokuja kwenye maisha yako.
Maana yake lazima uanze kurudi nyuma tena, mwambie Mungu, najua kuna majira mapya mbele yangu. Na obvious, kila mtu kuna majira mapya mbele yake. Kila mtu, kila taifa, kila familia, kila kanisa kuna majira mapya ambayo Mungu anataka kuyaachilia. Kama kuna mafuta mapya, basi ujue kuna majira mapya. Na kama kuna majira mapya, basi ina maana kuna matengenezo. Kuna matengenezo ambayo lazima yafanyike yatakayopelekea hayo majira mapya. Ndiyo maana utamuona Yohana Petro anahubiri wale watu, anawaambia hivi, tubuni, mrejee ili dhambi zenu zipate kufutwa, zije nyakati za furaha, zije nyakati za amani. Ina maana walikuwa wanapita kwenye kipindi hicho, Wayahudi hawana amani, hawana furaha, na hakuna namna furaha ya kuipata kwa kuvaa mavazi mapya. Kuna furaha hawezi kuipata kwa kulima wakavuna sana. Kuna furaha hawezi kuipata kwa sababu ya zile tabia za kawaida za kibinadamu. Kuna namna Mungu lazima afungue ukurasa mpya, afungue mlango mpya. Lakini ili Mungu aweze kufanya hivyo, inaambatana toba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo toba ni matengenezo yanayoleta msimu mpya, yanayoleta majira mapya, yanayoleta upako mpya, yanayoleta new idea. Kuna idea, kuna wazo jipya. Inawezekana wazo limekufikisha hapo, unahitaji wazo jingine la kukutoa hapo likupeleke mahala pengine. Haliwezi kuja kama bado una mawazo ya jana. Haiwezi kuja kama una tabia za jana. Maanake lazima ubadilike kwenye hizo tabia ili Mungu alete kitu kipya kwenye maisha yako.
Amen.
Utaona kwa mfano kwenye Biblia, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Anasemaje Mtume Paulo? Mtume Paulo anasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hata mtu akiwa ndani ya Kristo. Yesu alisema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3, ukisoma hiyo story kwa habari ya mwalimu wa Torati Nicodemus, alimwendea Yesu usiku. Yesu akampa ujumbe, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yesu alikuwa na maana gani? Yesu alikuwa anamaanisha kwamba kuna mfumo ambao nimekuja nao. Huu mfumo niliokuja nao unaendana na watu kuwa ndani yangu, kuwa kwenye mpango wangu. Kwa sababu kuwa ndani ya Yesu, kila mtu ana namna ambavyo anaweza kutafasiri na huenda isikupe majibu.
Amina.
Unajiuliza, nawezaje kuwa ndani ya mtu? Nawezaje kuwa ndani ya Yesu afu Yesu akawa ndani yangu? Kimsingi Yesu alikuja akiwa na idea yake, amekuja na ufalme wake, lakini huu ufalme una kanuni zake. Amekuja kutangaza sera kwamba kila mmoja atakayevutiwa na hizi sera na akaanza kuishi, maana yake ameishi kwenye utaratibu wangu.
Amen.
Kwa maana nyingine, maana yake kuishi ndani ya Yesu ni kupokea sera ambazo amekuja nazo. Na alisema mimi sisemi yaliyo ya kwangu, natoa yaliyo ya Baba. Maanake nimeuleta ufalme wa Baba, nimekuja niwaambie Baba jinsi anavyotaka, ili kule alivyo mbinguni na huku duniani awe vile vile. Kwa hiyo mtakapoanza kuishi kwenye ile sera ya kimungu, kwenye ule utaratibu wa kimungu, maana yake mtakuwa mmekaa ndani yangu.
Amen.
Na kwa sababu mmekaa ndani yangu, maana yake hakuna atakayeweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kukaa ndani ya Kristo maana yake ni kufuata sera yake, utaratibu wake, maagizo yake, kutii alichokisema. Amesema hivi, tunaamua kuenenda vile alivyosema, bila kudoubt, bila kuweka question mark, bila kuuliza, unaamua kwenda. Kule kuamua kwenda maana yake unakaa ndani yake. Na unapokaa ndani yake, maana yake ndio jukumu la kufanya kuwa kiumbe kipya, kukufanya mpya. Maana yake upya wako ni kuanzia tabia yako, ni kuanzia mwenendo wako, ni kuanzia namna ulivyokuwa, maana yake vile ulivyokuwa mwanzo. Ndio maana kuna watu walikuwa wauaji, walikuwa wakatili, walipoamua kuambatana sera yake, maana yake wakabadilishwa. Waliokuwa wanafikirika ni majambazi hawakuwa majambazi tena, waliokuwa wanafikirika ni makahaba hawakuwa makahaba tena, kwa maana kuna namna mchakato umefanyika ndani yake. Umefanyikaje? Kwa sababu ameipokea sera ambayo Yesu alikuja nayo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ni muhimu wa kusoma Biblia. Hatuwezi kuijua hiyo sera unless tumeisoma Biblia, kwa sababu Biblia maana yake ni maagizo ya kimbingu.
Amen.
Ni kanuni ambazo Mungu ameziweka, ni utaratibu ambao Mungu anatupa tunapoanza kutembea katika hizo. Ndiyo maana utamuona Daudi anasema neno lako ni taa na mwanga wangu. Maana yake hakulifanya kuwa tu neno la kusoma Biblia kwenye mimbari, aliamua kulifanya kuwa tochi ya kwake, kulifanya kuwa taa ya kwake. Wengine wakiwa wanatumia stima, yeye anatumia neno la Bwana. Wengine wanatumia kibatari, yeye anatumia neno la Bwana. Wengine wana tochi zao, yeye anatumia neno la Bwana. Inawezekana ukaonekana wa ajabu wakati tunatumia sisi taa ya kibatari, tunatumia stima au umeme, watu wanakushangaa, wewe hutumii hivi vitu, wanakwambia kuna namna ya ufalme huu, hautumii taa ya kawaida, hautumii kibatari cha kawaida, unatumia mifumo ya kwake ili kuwanufaishika wale wote walioungana na mfano au na mifumo yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ni watu ambao walikuwa wamekubali. Daudi anafika mahali anasema neno lako nimelichukua kama riziki. Yaani maana yake riziki zake. Yaani maana yake anapolitafuta neno la Mungu ni kama mtu anayetafuta chakula ili watoto wale. Je, leo tumefika kwenye level ya namna hiyo kuamua kuacha mambo mengine? Watu wanasema acha watoto wale kwanza. Kuna zaidi ya kile ambacho wale wanakula leo, kwa sababu ukilipata neno umepata uhai, umepata nuru, umepata mbingu, umepata maisha kizazi baada ya kizazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa inategemea namna utakavyochukua hiyo sera.
Amen.
Lazima kuna namna ya kuibeba hiyo sera, kwa sababu sio jambo jepesi. Kwa sababu maana yake ni mfumo unapigana. Kuna kile ambacho umeshapewa na wazazi, kuna kile ambacho ulishapewa shule wakati unasoma, kuna kile ambacho maisha yamekufundisha, kuna kile ambacho watu wanaamini kwamba bila hicho hawawezi kwenda. Unapoingiza kitu hicho kinakataa kabisa. Kinasema hapana, mbona fulani fulani walifanya hivi ikawa hivi, mbona fulani fulani alifanya hivi ikashindikana, hivi naweza kwenda mimi nikajaribu tu nikafanikiwa tu hivi bila kutumia kitu kingine. Ndio maana kuna mtu anaweza kuwa anatumia uchawi na Biblia.
Amen. Kabisa.
Ni namna ya mifumo ambayo sasa amewekewa. Sasa neno linapokuja au hisia inapokuja, maana yake lazima iwe tayari, maana yake lazima uwe tayari ivunje vunje. Ndio maana Biblia inasema neno lako ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Unajiuliza kuna mawe gani tena? Wewe fikiri mawe yale ambayo yako kwenye milima kule? Hapana, ndani kuna mawe, kuna vitu kama mawe ambayo lazima yavunjwe vipande vipande. Maana kuna kanuni lazima zivunjwe vipande vipande. Kuna namna mila ya kwenu ambayo mmejengewa tangu mkiwa wadogo. Hiyo kama haijavunjwa vipande vipande na Yesu, ina maana bado hujatimilika. Kuna watu wameokoka lakini wana desturi zao, wana mila zao. Humgusi kwenye mila. Unapomgusa kwenye mila na kuona wewe ajabu kweli. Ina maana wakiuke wazee wangu.
Chilabu.
Hicho kitu hakiwezekani. Anasema mimi Yesu nampenda na hii mila naipenda, after all sio dhambi. Ni kweli sio dhambi, lakini haiendani. Hauwezi kuyapeleka hayo mawili yakakupa faida. Maanake lazima moja uamue kuliachilia, utegemee moja.
Amen.
Hapo ndipo gharama inapokuwepo. Na ndio kinachotuchelewesha.
Amen.
Kinachotuchelewesha ni pale ambapo hatuko tayari kukubali. Unaweza kuwa kuna mambo umeyakubali, lakini kuna mengine bado hujakubali. Ndio watu wanamhitaji Yesu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunayajuaje haya? Tunapoanza kuperuzi katika Biblia. Ndio maana Yesu alisisitiza sana, akawaambia wale walioamini, maana yake waliokoka, ninyi mkikaa katika neno langu, maana yake nini? Anzeni kutafuta sera yangu, anzeni kutafuta yale ambayo nimekuja nayo. Haya ndiyo ya kuyatafuta usiku na mchana, ndiyo ya kuyaweka ndani yenu, ili yawe sheria ndani yenu, yawe mwongozo ndani yenu, yawe nuru ndani yenu, yatawasaidia kufika mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamuona Mtume Paulo anasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maana yake ya kale yanapita, alafu yanaanza kuja kuwa mapya. Hakuna mapya yanakuja kwa kitu ambacho hakijakuwa kipya. Unaanza wewe kuwa mpya, alafu ndio yanakuja mapya. Sio mapya yanakuja alafu wewe ndio uwe mpya. Hicho kitu hakipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie dalili.
za kuingia katika majira mapya kiroho. Dalili. Utajuaje dunia inataka kuingia kwenye majira mapya? Utajuaje kanisa linataka kuingia kwenye majira mapya? Utajuaje wewe mwenyewe binafsi unataka kuingia kwenye majira mapya, au kuna majira mapya Mungu ameyaweka mbele yako? Utajuaje ninyi kama familia kuna majira mapya Mungu anataka kuiachilia kwenu? Ziko dalili kadhaa hapa. Dalili ya kwanza, kukauka. Napozungumza kukauka, naweza kutumia mfano kama unapoona wakati wa kiangazi, utakuta miti mingi inapukutisha majani. Ndiyo maana unapoona hali hiyo, ina maana kuna msimu unakuja, na ili majani mapya yaje yaote, manake lazima ya zamani yapukutike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoanza kuona kuna kupukutika au kupotea au kufifia kwa mambo ya zamani, ndiyo maana lazima ujiangalie hali yako, maisha yako unavyoishi, hatua kwa hatua, siku kwa siku. Mungu anaweza kuzungumza nasi kwa namna tofauti tofauti na kwa namna nyingi mbalimbali. Ndiyo maana hata ujio wa Yesu Kristo, Yesu alipotakwa na wanafunzi waseme dalili, aseme dalili ya kuja kwake, aliwapa tu maelezo. Akaambia, mtakapoona taifa linataka kupigana na taifa lingine, basi mjue yuko mlangoni. Kuna mahala anasema mtakapoona mtini umeanza kuchanua, basi mjue yuko mlangoni. Ina maana kumbe dalili huwa ni ya muhimu sana. Dalili, ukijua namna ya kusoma dalili itakusaidia. Kwa hiyo kukauka au kupotea au kufifia kwa mambo ya zamani, hiyo inaweza kuwa dalili mojawapo. Hapa unapoanza kuhisi mambo fulani yamefika mwisho wake, unapoanza kuhisi mambo fulani, sasa hatuwezi kujua ni yapi, lakini unapoanza kuona mambo fulani, dalili fulani, unahisi kana kwamba yamefika mwisho wake, ujue Mungu anafunga mlango fulani ili ufungue mlango mwingine. Maana yake ni indicator kwamba huo mlango Mungu anaufunga. Na lengo la kuufunga Mungu huo mlango, hana lengo la kukuangamiza, anataka wewe ufungue mlango mwingine.
Amen.
Sasa huo mlango mwingine huenda unaweza kuwa maombi. Sasa kupitia maombi yako Mungu aseme na wewe kukupeleka kwenye hatua nyingine. Inawezekana kabisa kwenye maisha yako umejikinai, hakuna kiu ya kuomba ndani yako, hauna ule utaratibu ulijiwekea kumwomba Mungu. Mungu anaruhusu mambo yatokee. Tunaona kwa mfano Mungu ameongea na Ibrahim kwamba Israeli watakaa utumwani miaka 400. Ni kweli wamekaa miaka 400, lakini ilikuwa inakwenda miaka zaidi, sio 400 tena, 430. Mungu sio mtu atasema uongo.
Amen.
Na Mungu alipoona hivyo akaona hawa jamaa wamejisahau. Kuna namna au kuna hali aliileta kwa kiongozi.
ambaye huyu kiongozi akaanza tu kuingiwa na mawazo. Biblia imeandika kwenye kitabu kile cha Kutoka ile sura ya kwanza mstari wa 8, akainuka mfalme mpya ambaye hamjui Yusufu. Alafu yeye tu kuna mambo yakaingia ndani yake, akaanza kuwahofia tu, anawaogopa tu wana wa Israeli. Akasema Bwana umekuwa wengi sana, alafu wana nguvu kutuliko sisi. Akaamua kukaa kwenye dawati na watu wake wa karibu, akasema hapana, hawa watu watendee kwa akili
Amen.
ili wasiongezeke.
Amen.
Lakini kumbe kile anachofanya mfalme mpya, maana yake ni sauti ya Mungu kwa wana wa Israeli.
Amen.
Na sio rahisi kuweza kujua kwenye mazingira kama haya, kwa mtu ambaye jambo limetokea ukahisi ni sauti ya Mungu. Kuna mambo yanaweza kutokea kumbe ni sauti ya Mungu, ila ukachukia, ukasirika, ukaona kana kwamba kumbe Mungu anazungumza na wewe. Anafunga mlango ili wewe ufungue mlango mwingine. Biblia inasema hao watu baada ya kuwa wametendewa hivyo wakaanza kuonewa, ndipo wakaanza kulia mbele za Bwana. Kumbe kulia maana yake wanafungua mbingu ili kwamba Mungu sasa atimize ahadi yake, kwa sababu Mungu hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyozani, lakini kuna namna ya michakato lazima ifanyike ya Mungu kutimiza hiyo ahadi. Mungu hawezi kufanya jambo peke yake, anafanya kazi pamoja na wanadamu.
Amen.
Walipoanza kuomba, maana yake wakafungua mlango mwingine wa kutafuta mapenzi ya Mungu, wakatafuta mapenzi ya Mungu, wakalia mbele za Bwana, wakamlilia Bwana, wakaanza kuomboleza mbele za Bwana. Maandiko yanasema sura ya 3, kuna bwana mmoja naye yuko anachunga, anaenda shughuli zake, anajiuliza, mbona Mungu hatokei? Mbona Mungu hafanyi? Mbona Mungu umeniahidi mambo mengi sana? Mbona Mungu ni miaka 40 sana struggle kwenye maisha yangu. Wewe umestruggle miaka mingapi? Kuna watu miaka 40 ana struggle jangwani, anachunga kondoo wa mtu, analala kwa mtu, anakula kwa mtu, alafu ameoa na watoto, analelewa na baba mkwe.
Ndiyo.
Lakini jamaa bado lina matumaini tu, lazima ipo siku, lazima ipo siku.
Amen.
Kwa hiyo kumbe pia jamaa huyu alikuwa anategemea kuna jamaa waliye mahali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona tunategemeana. Kuna mahala walie jamaa fulani ili Mungu atokee aseme sasa nimesikia kilio.
Amen.
Nilikuwa nasubiri hiki, umechelewa. Umechelewa kwa sababu ya hawa jamaa hawalii.
Amen.
Muulize mwenzako unachelewa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona hawa jamaa wakaanza kulia. Ina maana kuna mlango ukafunguliwa.
Amen.
Mlango ulipofunguliwa tayari msaada ukapatikana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alete msaada kwako kwa jina la Yesu. Angalia kitabu cha Yoshua. Sorry, Yohana. Yohana sura ya kwanza mstari wa 11. Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Tunasema alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa tunaona kuna mlango umefunga ili ufunguke mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dalili ya pili, kuhisi kiu ya kiroho isiyo ya kawaida. Unaweza kuwa unajihisi kuna kiu fulani ya kiroho ambayo si ya kawaida, na ukajiuliza mbona sielewi, mbona najisikia hivi? Kumbe ni dalili ya majira mapya yanatakiwa yatokee kwenye maisha yako.
Amen.
Ila unajisikia tu kuna shauku fulani unaisikia, kuna hali ya kiu fulani unaisikia, kiu ya kiroho isiyo ya kawaida. Unahisi hamu kubwa ya kuwa karibu zaidi na Mungu. Unajisikia hamu kubwa, shauku kubwa ya kuwa karibu zaidi na Mungu, au unajisikia hamu ya kusoma neno. Unapoona pia umepoteza kiu ya kuwa karibu na Mungu, hamu ya kusoma neno, kiu ya nguvu ya maombi imepotea, ina maana kuna msimu mbaya unakuja mbele yako. Utalikubali Ujue kuna msimu mbaya, kuna majira ambayo yamebebwa ya kupita kwenye mambo magumu sana. Ndio maana utaona kitabu cha Luka ile sura ya 19, ukisoma mstari wa 40 pale, 41, 42, 43 mpaka 44, utamwona Yesu akasimama akaanza kuilia Yerusalemu, akasema laiti mngalijua ya wapasayo amani. Lakini sasa amefichwa machoni pake. Analia kwa sababu kuna kitu ambacho hawaoni. Wamepoteza ile kiu ya Mungu. Amekuja ili awasaidie, lakini hawana, wako busy. Wako busy na wengine na kondoo zao, wengine na mashamba yao, wengine wako busy na vitu ambavyo havina hata msingi. Ndio maana ni muhimu kuweza kuona hiki kinachonipa ubize kina faida gani. Kuna vitu vinaweza kutokea kwenye maisha ya mtu vikampa ubize, lakini ukiangalia havina kitu chochote huyu mtu anaweza kugeni. Ukiona hivyo ujue ni ila ya adui. Hakuna kitu mbadala badala ya Mungu. Hakika. Hakika. Ukiona Mungu anakosa muda, uchumi au kukimbizana na maendeleo ya kitaifa na nchi na maisha yako binafsi yanapata nafasi kubwa sana, shtuka. Huo ni mtego. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa unapoteza hiyo hali. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 6, heri wenye njaa ya haki na kiu ya haki, hao watashibishwa. Sasa kuna wakati ambao unaweza kuwa una kiu kabisa, una shauku kabisa, una hamu kabisa ya kuwa karibu na Mungu, ya kuwa katika ibada, ya kutaka kuomba, ya kutaka kufunga, lakini huna nguvu. Ndio pale maandiko yanasema wana nguvu, watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu za kuwazaa. Maana yake kabisa una shauku, lakini hujui unaanzia wapi. Nguvu haipo. Unajaribu hivi inashindikana, unajaribu kile inashindikana, nguvu inakuwa haipo. Ukiona haya yote pia ujue adui anakusudia jambo, lakini utaanza kusikia kiu. Jambo la tatu, mabadiliko ya ndani. Kunakuwa na mabadiliko fulani ya ndani. Unahisi amani, unahisi kushinikizwa ndani, kubadilika au kuacha vitu fulani. Kuna shinikizo naweza kuanza ndani yako. Haya ni mabadiliko ya ndani. Ghafla tu unajua hivi nitalala mpaka lini? Hivi nitakuwa hivi mpaka lini? Nitakuwa katika hali hii mpaka lini? Bado pia hiyo hali inahitaji Mungu aingilie kati. Unapoona hivyo, maana yake wewe uko hai, kuna uhai uko ndani, au kuna kitu, kuna jambo jipya linataka kuchipuka.
Amen.
Kuna njia inataka itengenezwe hata kwenye hilo hali ya jangwa.
Amen.
Ndicho Mungu ambacho amesema kwenye kitabu cha Isaya, tumeangalia pale 43 mstari wa 19.
Amen.
Tulishasoma hiyo. Mungu anaongea kwa habari ya kufanya jambo jipya. Je, haitachipuka? Ina maana kuna hali mpya yaweza kuchipuka. Ndio maana usikate tamaa. Kwa namna yoyote uliofikia, kwa namna yoyote jinsi ulivyo, usikate tamaa.
Amen. Amen. Amen.
Maana yake waweza kuchipua tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. No matter adui amefanya awezavyo, amekupiga mieleka iwezavyo, lakini ndani yako kama kuna msukumo, maana yake waweza kuinuka tena, waweza kuchipua tena, anaweza kukustawisha tena na ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Ukizingatia yale ambayo yuko tayari kwenda na wewe na atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kujiandaa na majira mapya. Sasa haya yote hayatokei tu bila maandalizi. Hakuna majira mapya kama hakuna maandalizi. Hata kama ukiziona dalili za majira mapya ya kiroho haziwezi kuja kwako kwa sababu hazitokei tu from no automatic. Kuna maandalizi au kuna hatua au kuna uwajibikaji ambao lazima wewe uamue kusimama. Unayetaka hayo mabadiliko, unayetaka hiyo hali mpya, unayetaka hizo nyakati mpya, hazijaji tu zenyewe. Kuna kazi ya kufanya, kuna kuwajibika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie jinsi ya kujiandaa kwa majira mapya kiroho. Jambo la kwanza ni kutubu na kujitakasa.
Jambo la kwanza ni kutubu na kujitakasa. Ukiangalia kwenye Biblia, watu wote ambao walikuwa wanategemea msimu mpya kwenye maisha yao, utaona walianza na toba. Danieli alipovisoma vitabu akagundua miaka ya kukomeshwa ukiwa, cha kwanza alianza na toba. Nehemia alipata ujumbe kwa habari ya makaburi na ukuta Yerusalemu angushwa, cha kwanza alianza na toba. Ezra hali kadhalika alianza na toba. Bwana Yesu asifiwe. Alianza na toba na kujitakasa. Kwa hiyo maana yake unaanza na toba, maana yake maandalizi lazima toba ihusike. Tubuni mkabatizwe ili muweze kupokea ufalme. Tunamwona Yesu kabla akasema ujumbe wake wa kwanza akasema tubuni mkabatizwe ili muweze kupokea ufalme, kwa sababu kuna ufalme anauleta, ila ufalme huu una utaratibu wake. Cha kwanza ni kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ondoa uchafu wa kiroho, ondoa vitu vyote ndani yako ambavyo vinaweza kuzuia haya majira mapya kuja, kwa sababu majira yanaweza yako tayari kuja, lakini kuna vitu vinazuia. Chuki ndani yako, kutokusamehe ndani yako, uovu ndani yako, unaweza kuzuia majira mapya yasije. Ili Mungu akuletee neema mpya, kuna kitu lazima ufanye, kwa sababu cha kwanza, ili uweze, Mungu lazima akuletee neema. Hakuna mtu anaweza kwa nguvu zake, hakuna mtu anaweza kuweza kwa juhudi zake, isipokuwa kuna neema ya Mungu ataileta kwako. Hii neema itakusaidia, itakubeba, itakuwezesha, itakustahirisha. Kwa hiyo cha kwanza wewe ni kuondoa uchafu wa kiroho, ili kwamba sasa Mungu alete neema mpya kwako, kwenye moyo safi, kwenye moyo uliotengenezwa, kwenye moyo ulio tayari kubeba, kwenye hali ya moyo wako, ili sasa Mungu aweze kuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna divai mpya kama hakuna kiriba kipya. Ukitaka divai mpya, maana yake lazima uwe kiriba kipya, lazima ukubali kuwa kiriba kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona kwa mfano, nikimalizia na andiko hili, Yoshua sura ya 3 mstari wa 5. Ukisoma kwanza ile mstari wa kwanza kitabu cha Yoshua sura ya 3, ni kipindi ambacho Israeli wamepata mtawala mpya, wamepata kiongozi mpya, sio yule ambao wamemzoea, sio yule ambaye amewatoa Misri. Musa amekufa na uongozi amekabidhiwa Joshua. Kuna namna Joshua na mtazamo wake, ana neema Mungu ameweka juu yake. Kwa hiyo ili wana wa Israeli waweze kwenda na Joshua, hawawezi kwenda kama walivyokuwa wanakwenda na Musa. Haiwezekani.
Amen.
Na hii nilikuwa najifunza kwa Yesu Kristo. Yesu alipochukua nafasi, kabla yake alikuwepo Yohana Mbatizaji na alikuwa na wanafunzi. Msimu wake ulipopita, wale wanafunzi wa Yohana wakajiunga na Yesu. Walimwambia kabisa Yohana kwamba Yohana alisema, tazamani mwana-kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu iwaje. Mwanafunzi mmoja akamwambia, je, tuweza kumfuata? Akamwambia mfuate. Angalia jinsi ambapo watu wanapojua majira yao yameshaisha. Kwa sababu ilikuwa majira ya Yohana Mbatizaji yameisha, kuna majira mapya. Hakung'ang'ana tu kwa hamna, lazima tukiendelea. Akasema sio msimu wangu, kuna mwingine ametokea, nendeni kwa yule.
Amen.
Hawa wanaoenda kwa yule, yule ana sera zake, ana namna yake, manake lazima wafundishwe. Kuna mahala wakatumia zile mizi za Yohana zikagota. Wakamuona Bwana mmoja, wakamuona Yesu anaomba, akasema hapana, tufundishe kusali.
Amen.
Kama vile Yohana alipowafundisha wanafunzi wake, na wewe tufundishe. Kuna namna Yohana aliwafundisha, walishindwa kukopa kwenye mazingira hayo, wakajua haya hayawezi kwenda. Na hii inaonyesha pia vile vile kwa nini tunachelewa, tunang'ang'ana kule ulikotoka. Ukija hapa uende kwa mfumo ule, huwezi kwenda.
Unapoteza muda wako. Huwezi kwenda.
Amen.
Kuna namna ambapo lazima ujue hawa wanaendaje.
Amen.
Mfumo wa familia yako huwezi kwenda kwenye familia nyingine mkaelewana.
Kabisa.
Mtagombana tu. Kwa hiyo nini kinatokea? Haiwezi kuwa sawa. Unaona hawa wakavunja wakaanza kufuata utaratibu wa Yesu. Kwa hiyo tunamuona Joshua anasimama. Joshua anaambia hivi, jitakaseni.
Amen.
Kesho Mungu anafanya jambo jipya.
Amen.
Maana yake nini? Kabla hawajavuka Yordani, kabla hawajavuka, wanatakiwa wavuke Yordani. Ili wavuke waende msimu mpya, lazima watengeneze.
Amen.
Maana yake wakajitakasa kwanza. Ndivyo maandiko yanavyosema.
Amen.
Na walipojitakasa, Mungu akafanya tendo jipya ambalo halijawahi kutokea kwenye macho na masikio yao.
Amen.
Ina maana kumbe kuna aina ya vitu Mungu hawezi kuvileta tukiwa na mtazamo wa kale, tukiwa na mtazamo ule.
Ule.
Ndio maana kuna wakati ambao lazima umuombe Mungu, Mungu nisaidie mtazamo wangu uende sawasawa na msimu mpya. Najua kuna majira mapya mbele yangu na najua siwezi kuyaendea nikiwa na elimu hii na ufumo huu na akili hii na uzoefu huu na maombi haya. Kuna maombi lazima yabadilike, kuna namna ya imani lazima ibadilike, kuna namna ya commitment lazima zibadilike, kuna namna ya kuashiria mambo lazima uamlike. Maana yake ni huwezi kwenda vile. Ndiyo maana tunafeli, hatuwezi kwenda kwenye msimu mpya kwa sababu tunaenda wale wale.
Kabisa.
Mungu anasema wewe kwenye mlango huwezi kuingia. Yaani ilikuwa Yordan, ilikuwa lango la kwenda ng'ambo nyingine. Hamwezi kupita. Kule Musa alipiga bahari, hapa hatupigi. Mna uzoefu wa bahari kupigwa. Hapa uzoefu ni mwingine. Uzoefu hapa ni kuyakanyaga maji yanatembea. Uko tayari? Hauwezi kuwa tayari kama una mfumo wa hofu, kama una mfumo wa woga.
Kabisa.
Hawa ni majasiri ambao wako tayari kuthubutu, wako tayari kulipa gharama, wako tayari wote litokee.
Amen. Amen. Amen.
Wanaweka mguu kwa sababu tayari akili zao zimeshatengenezwa. Kuna aina ya mfumo mpya umeanza ndani yao. Kwa nini? Kwa sababu wamejisafisha. Mungu ameweka nia mpya, uelewa mpya, ameweka moyo mpya, ameweka akili mpya, ameweka roho mpya, ameweka mtazamo mpya, nguvu mpya.
Amen. Amen. Amen.
Wakaweza kwenye hayo majira.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie kwa damu ya Yesu. Fungua macho yangu niyaone majira mapya. Ondoa upofu wa kiroho niweze kuona majira mapya, na uandae moyo wangu kwa namna vile unavyotaka niwe, kwa jina la Yesu. Umesema tubuni mkarejee, dhambi zenu zipate kufutwa, ili zije nyakati za kuburudishwa. Kwa jina la Yesu ninaomba Bwana, niandae kifikra, niandae kiroho, niandae kiakili, ili kwamba nijue lilipasalo katika majira haya, nijue lilipasalo katika wakati huu, kwa jina la Yesu. Badilisha hali yangu, hali ya kiafya, hali ya kiroho, hali ya kiuchumi, nibadilishe Bwana, nitengeneze Bwana vile utakavyo, kwa utukufu wako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Roho Bwana, tengeneza jambo jipya, badilisha mfumo wa kuwaza, wa kuongea, wa kuhisi, wa kutembea, wa kuamini, kwa damu ya Yesu. Weka jambo jipya kama vile Daudi alivyokuomba, niumbie jambo jipya, niumbie moyo mpya na roho iliyotulia ndani yangu. Naomba Bwana, niumbie moyo mpya, niumbie hali mpya, niumbie mawazo mapya, niumbie mwelekeo mpya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Siwezi peke yangu, nahitaji neema yako. Siwezi peke yangu, nahitaji neema yako. Nimekubali Bwana kuwa kiriba kipya, nimekubali Bwana kuvaa hali mpya, nimekubali Bwana kuanza mfumo mpya, nimekubali Bwana kuingia kwenye majira mapya katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana. Hebu muombe Bwana kwa maneno yako sasa katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya ujumbe, tunakushukuru Mungu kwa sababu ya neno lako.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neema yako, maana Mungu najua ya kwamba umekusudia jambo katika maisha yetu, katika msimu mpya, katika majira mapya. Tuko tayari Bwana kuyapokea, tuko tayari kuyaishi, tuko tayari kukaa humo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana, achilia sera zako e Bwana, tuzipokee, tuziishi, tuzikubali, tuzifanyie kazi, zikavunjevunje zile sera nyingine ndani ambayo tumepandikizwa na adui kupitia ndoto, kupitia maisha, kupitia maono au kupitia wanadamu. Najua Bwana kuna aina ya mifumo tumewekewa, kuna namna ya maisha tumewekewa, kuna namna ya mwenendo tumewekewa, tukageuzwe, tukabadilishwe mienendo yetu. Imeandikwa ya kwamba tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa damu ya Yesu Kristo, tupate kutoka katika mienendo isiyofaa tuliyoirithi kutoka kwa baba zetu. Bwana tusaidie kutoka kwenye mienendo isiyofaa, kwenye tabia zisizofaa, kwenye maisha yasiyofaa ambayo tumeyarithi kupitia damu za wazazi wetu, koo zetu, familia zetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Rekapoyata era mama shende ya makapa, kwa damu ya mwanakondoo, umba jambo jipya, tengeneza jambo jipya ndani yetu. Asante Bwana kwa sababu umesikia maombi yetu. Asante Bwana kwa sababu umesikia kilio chetu. Asante Bwana kwa sababu ya ujumbe wako. Tuko tayari. Achilia neema ndani ya kila mmoja, achilia nguvu ndani ya kila mmoja, achilia hali mpya ndani ya kila mmoja, achilia uthubutu ndani ya kila mmoja. Maisha yakaanze kwa upya kwa jina la Yesu. Maana tazama, hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tuwe ndani ya mfumo wako, tuwe ndani ya kauli zako, tuwe ndani ya mfumo wako, ya sera zako e Bwana. Neno lako Bwana tulishike, tuliishi na kulitendea kazi. Fungua macho yetu ya ndani ili kwamba tuweze kujua kile ulichoandika, kile ambacho umesema kupitia Roho yako Mtakatifu, kupitia manabii, kikaandikwa kwenye vitabu. Baba tusaidie katika jina la Yesu, tufunulie Bwana kwa neema yako. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu unaanza kazi pamoja nasi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya familia hii, asante kwa ajili ya watu hawa. Mungu, mkono wako uwe pamoja na wao, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme sote amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi tena kwa Bwana Yesu. Basi Mungu akubariki.